Patricia, unakumbuka mara ya mwisho ulivyokuja ulidai kwamba una mimba, na kwa kuthibitisha hilo ulinionyesha kipimo ambacho tayari kilikuwa kimeshapimwa. Sasa umekiona hichi? Hichi ni sawa sawa na kile kipimo ambacho ulikuja nacho wewe.
Bado sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Okay, utanielewa tu. Si bado upo? Sikiliza. Nenda pale toilet, kalete mkojo, nataka nithibitishe mwenyewe kama kweli wewe una mimba.
Ina maana uniamini kiasi hicho?
Patricia, hiki sio kipindi cha maswali na majibu. Unatakiwa ufuate kile ambacho nitakuelekeza. Nenda toilet kalete mkojo, nataka nithibitishe.
Kipi mpenzi? Mbona kama umepoteza imani juu yangu? Kuna nini kwani?
Utaenda kuleta mkojo nipime ama utaendeleza maneno yako mengi?
Haina haja hata ya kupaniki. Naomba ukae chini nikueleweshe. KP mpenzi, sijui hata kwa nini umekuwa na mashaka na mimi. Ila kiukweli mimi sio mjamzito. Hivi karibuni unakaribia kuitwa baba.
Like seriously?
Yeah, nina mimba. Na ni ya kwako.
Hivi unakisikia unachokizungumza? Uko sawa kweli akilini mwako?
Ni nini? Ina maana uniamini kuwa nina mimba? Au shida ni nini?
Unajua swala la wewe kuwa na mimba, hilo sio tatizo kabisa kwangu. Lakini tatizo linakuja pale unaposema hiyo mimba ni yangu. Tutagombana.
Brown, shida ni nini? Ina maana uniamini sio?
Kama wewe ungeweza kuamini.
Why not? Na kwa nini niko hapa sasa kama sijiamini?
Sasa hebu vaa viatu vyangu. Kwa huu upuuzi ulioufanya, mimi nakuja kwako na kwambia ni mjamzito, nina mimba yako. Ungejibu nini?
Brown, lakini mimi nilishaachana na Njenje. Na nilifanya hivyo kwa kuwa tu nilikuwa nakupenda wewe.
Kwa sababu pia yeye ulimpenda. Unataka kusema umeachana naye lini? Hebu niambie, kati yangu mimi na yeye nani alianza?
Nimeachana naye ni kama wiki sasa.
Kwa hiyo hiyo wiki inatosha kuniaminisha kuwa hiyo mimba ni ya kwangu? Kwani nyinyi wanawake mna tatizo gani? Una shida gani wewe?
Baby, I'm sorry.
Nisikilize. Sihitaji upumbavu wako. Unaona ule mlango? Kabla dakika moja haijatimia, sitaki kuona hapa. Toka nyumbani kwangu na usije ukakanyaga tena hapa.
Basi naomba niongee ukweli.
Unataka kuniambia ukweli gani? Unataka kutafuta sababu nyingine ya kuniongopea? Sitaki kusikiliza upuuzi wako. Toka nyumbani kwangu.
Brown.
Toka nyumbani kwangu. Wewe malaya.
Vipi mzee? Una tatizo?
Ni huyu malaya. Amekuja hapa anaanza kuniletea habari zingine tu.
Alafu sasa nimekutana naye hapo nje kaniangalia kwa jicho baya sana. Au umemwambia kuwa mimi ndo nilokupa ile video?
Mimi ni mwanaume rijali. Siwezi nikafanya upumbavu kama huo. Yaani unajua cha ajabu kilichonishangaza, amekuja hapa eti anadai ana mimba yangu.
Mimba na ya kwako? Ala.
Jinsi ulivyoshangaa wewe, mimi nimeshangaa maradufu zaidi. Yaani eti mtu ana mwanaume mwingine alafu eti anakuja kuniambia ameachana naye siku chache zilizopita.
Unajua oro ni oro katika mambo ya epilation. Hawa wanawake wa mjini wanakuwaga wana matatizo sana. Wakimuona mtu ana hela kidogo au mtu ana kijiuwezo kidogo, watapita pita, watazunguluka, unasikia anakusingizia na mimba yako. Na yote ni lengo, ili mradi ukitishia kuachana naye akwambia hapa inabidi tugawane, kwa sababu ona my baby tumboni. Wanajifanya wana akili sana hawa wanawake wa mjini hao. Wapumbavu sana, wajinga wajinga sana.
Kwenye hilo amenikosa na amechelewa sana. Alipaswa kufanya hilo kabla sijajua uchafu wake.
Aha. Je. Na vipi mmemalizaje hili jambo? Japokuwa najua aliwezi kuisha kwa amani.
Namalizaje kwa amani? Amani gani naitengeneza hapo? Nilichofanya mimi ni kumtimua tu. Sitaki maelewano kabisa. Sana mwanaume akampe hiyo mimba. Yaani mwanamke ana wanaume wengi, hajui hata mimba ni ya nani, anakuja kunisingizia mimba.
God for good this now sing good. I'm good boy. Huo ndo wanaume, huo ndo ushababi. 4-5 hapo. Spani so chewa so sio, chewa so sio.
Mimi bado sijaona kama kuna shida. Ikiwa lengo la jaribio lako ni kutaka majibu ya kila mmoja. Sasa hapo shida iko wapi?
Wanda, nahisi naweza kuwapoteza wote. Hakuna mtu nilikuwa na imani naye kama Brown. Ona kilichotokea sasa.
Kuishi na mwanaume ambaye unajua yupo kwako kwa kujifurahisha na kuamini kuwa ni mumeo mtarajiwa, kumbe sio. Ni kipi bora?
Hivi unahisi ni rahisi mwanamke kupokea ukweli ambao unaumiza?
Na hicho ndicho kimewafanya wanawake wengi kuishi katika maumivu na visasi kwa sababu ya kuumizwa na penzi bandia.
Ni kweli nimeingiwa na hofu ambayo hata sikuwa nayo, na kinachonipa hofu zaidi, itakuwaje kama wote wakipaniki kama ilivyokuwa kwa Brown?
Fanya hayo, mengine ni matokeo ya hiki ulichokianzisha, lakini pia kuna njia ya kukimaliza.
Ni ipi hiyo? Na iwe rahisi kuielewa.
Baadaye utachagua unayempenda na utamwambia ilikuwa ni jaribio.
Kama kuna moment nzuri na bora ambayo nilikuwa naisubiri sana katika maisha yangu yote, basi ni hii. Asante sana Patricia wangu.
Nakupenda sana KP. Na ndio maana nimeona zawadi nzuri ya kukupatia kwa upendo ambao ulikuwa ukinionyesha, basi nikukuzalia.
Asante sana Patricia kwa zawadi nzuri na bora kwangu. Nakupenda leo, kesho na hata milele.
Asante.
Baby, huwezi amini. Nasikia mapigo ya moyo ya mtoto akiwa anadunda huku tumboni.
Bwana muongo.
Kweli sikuongopei, nasikia anadunda tu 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 tu.
Sasa kweli mimba ndo kwanza ina wiki 3. Mara hii mapigo ya moyo ya mtoto yeye yanadunda.
Basi kama.
Bwana, nakutania. Itakuwa kweli umesikia. Itakuwa mapigo ya moyo ya mtoto kweli imeanza kwenda mbio baada ya kusikia harufu ya baba yake. Si eti?
Sasa je, iko ndo ulichokiacha? Kaona. Mtoto wangu akitoka anafanana na mimi sio wewe. Ndio. Afanya na mimi kila kitu.
Kwa hiyo umefikia wapi kuhusu lile swala lako?
Mipango yote iko sawa, ila shida iko pale pale, mtaji tu, na sijui hata natumia njia gani.
Kwani wewe unahisi ukipata kiasi gani kinaweza kutosha kuwa kianzio?
Yaani watu wanaoniuliza hivyo, hata kama nikisema kwamba wanataka kunisaidia au
Hilo ndo tatizo lako sasa. Kwani lengo lako lilikuwa ni nini hasa? Kumtafuta mwanamke na kunichagua mimi kuona nakufaa.
Ngoja nikwambie kitu Wanda. Unajua mwanamke ana nafasi kubwa sana kwa mwanaume. Na ndio maana kuna usemi unasema ukiona mwanaume kafanikiwa basi jua nyuma yake kuna mwanamke.
Basi na mimi nataka kuwa mmoja ya hao wanawake waliosimama nyuma ya mwanaume na akafanikiwa.
Nahitaji kama milioni 2 hivi.
Sawa, tutashirikiana kuitafuta. Vipi, kuna tatizo?
Nawaza tu ulivyoongea kila hisi hivyo.
Wanawake tuna njia nyingi sana ya kupata pesa. Nyie ni kama daraja tu ya kupata pesa. Alafu zinapitia kwetu.
Mm.
Vipi, mbona simu yako imekuwa ghafla sana? Kuna shida?
Kwani kuna muda maalum wa mume kupigia wewe simu?
Hapana. Ila maneno ulikuwa unazungumza ni kama kuna kitu hakipo sawa.
Kila kitu kipo sawa. Ila leo tumekuja na jambo jema kwetu.
Oh. Lipi hilo?
Patricia, usitaki kuniambia kwamba hichi kipimo ni cha kwako.
Hivi naweza nikaokota kipimo kwa nikaja nacho hapa? Ni kwa ajili ya nini sasa?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe ni mjamzito?
Kwa hiyo unahitaji majibu yangu zaidi ya hayo ya kidaktari.
Niambie Shem.
Poa, uko poa?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Niko poa.
Haya. Niambie Shem lake, unampia gani leo?
Kwanza nitangulize samahani kama nitakuwa na kuudhi au nitaharibu mudi yako ya leo, lakini sina budi kufanya hivyo. Najua unampenda sana Patricia na una malengo naye sana, lakini sio aina ya mwanamke anayekufaa kuwa na mwanaume mwenye nia thabiti kama wewe.
Hebu subiri kwanza Shem. Ni kwamba sijakusikia vizuri au nimekusikia ila sijakuelewa? Yaani ni nini unataka kumaanisha Shem?
Wala haina haja ya kuwa na haraka. Najua utanielewa. Najua Patricia alikwambia kwamba ana mimba yako, sio?
Ya. Vipi kwani?
Patricia ana mimba.
Yaani Patricia hana mimba?
Ipo hivyo. Ila kuna mchezo anataka kukuchezea. Na sijajua ni kwa nini ameamua kufanya hivyo.
Why? Why na wakati mara ya mwisho Patricia anakuja hapa kipimo kilionyesha kabisa ni mjamzito?
Katika maisha yako mheshimu sana mwanamke katika nafasi nyingine. Na siku ukija kutujua hatupo kama mnavyotuchukulia. Uwe na siku njema Shemu. Nifanyie kazi leo.
Shami, unajua hakuna kitu kinamweka binadamu huru kama akiamua kuishi maisha ya ukweli.
Yeah, ni kweli. Lakini sijakuelewa na maana gani.
Unajua kuna ukweli ambao wanawake wengi huwa hawapendi kuusikia. Lakini sina njia nyingine zaidi ya kufanya hivyo kwako.
Mbona kama unazunguka zunguka sana? Hem, niambie shida nini?
Kipindi nipo na mahusiano na wewe, nilikuwa na mahusiano na mwanamke mwingine. Na kwa sasa ni mjamzito. Hivyo sina budi kusimamisha mahusiano yangu mimi na wewe ili niwekeze muda mwingi katika kuilea mimba.
Yaani kipindi uko kwenye mahusiano na mimi ulikuwa na mwanamke mwingine, alafu sasa hivi ni mjamzito.
Ipo hivyo. Na nahisi ni muda sahihi sana kusitisha safari ya mahusiano yangu mimi na wewe.
Kakoso, hivi unajisikia kweli unachokizungumza au leo umekunywa pombe?
Shami, kwani toka umenifahamu umewahi kunishuhudia hata siku moja nikinywa pombe? Au kwa sababu nimeamua kukueleza ukweli?
Basi ulinidharau. Tena ulinidharau sana. Yaani uliwezaje kuwa na mahusiano na mimi huku ukiwa na mwanamke mwingine? Halafu uliniahidi mapenzi ya dhati.
Shami, mbona ni kawaida sana kwa sisi wanaume. Labda tu kama ukiamua kutuliza akili unaweza ukanielewa nini namaanisha.
Kwa hiyo na mwanamke mwingine na kwa sasa ni mjamzito, sio?
Kama nitasema nikujibu hilo swali, basi nitakuwa kama vile narudia tu maelezo. Shami, hasira zako haziwezi kukusaidia kitu chochote kile. Kikubwa wewe umenielewa.
Vipi shoga yangu?
Poa, nimekaa sana hapa. Cha ajabu zaidi na simu zangu upokei.
Kama unavyojua nilikuwa kwenye boda. Simu yenyewe bado ipo kwenye pochi. Twende tukaongee ndani basi.
Naondoka zangu. Nishakaa sana. Nilikuwa nimekuja tu kukupa mrejesho wa Kakoso.
Kalipokeaje?
Yaani huwezi amini, eti kakubali. Yaani mtu ambaye nilikuwa namdhania angekataa ndo amekubali, na wale ambao nilikuwa nahisi wangekubali ndo wamekataa.
Hayo ndio mapenzi sasa. Yule unayejipa tumaini hana kabisa dhamira nzuri na wewe. Na mara nyingi sisi wanawake huwa tunawekeza muda wetu mwingi sana kwa watu ambao hawana future na sisi.
Kiukweli hata sielewi.
Patricia, kivipi tena? Wakati ulichokuwa unakitaka umeshakipata. Umeshajua nani ni nani na nani sio kwako.
Ila nafsi yangu na moyo wangu vilikuwa kwa Brown.
Hayo ni yako sasa. Ila ya kwake hayakuwa kwako. Au huenda yalikuwa kwako ila tabia zako zikambadilisha.
Kwa hiyo mimi hapo nina makosa kwenye hilo.
Kwani wewe ulitambua hilo? Hivi unadhani kama laiti ungekuwa na Brown pekee na asingeona zile video, haya yanayotokea angekuwepo?
Lakini si niliachana naye. Yaani kaja kunihukumu nikiwa tayari nishaachana naye.
Haya, huyo uliachana naye. Na vipi kuhusu KP na Kakoso?
Shami, Shami. Vipi, uko sawa?
Nipo sawa.
Huyu dogo bana, sijui mapenzi yanamsumbua.
Kuna shida?
Kaa hapo chini nisubiri. Patricia, unakumbuka mara ya mwisho ulivyokuja ulidai kwamba una mimba, na kwa kuthibitisha hilo ulinionyesha kipimo ambacho tayari kilikuwa kimeshapimwa. Sasa umekiona hichi? Hichi ni sawa sawa na kile kipimo ambacho ulikuja nacho wewe.
Bado sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Okay, utanielewa tu. Si bado upo? Sikiliza. Nenda pale toilet, kalete mkojo, nataka nithibitishe mwenyewe kama kweli wewe una mimba.
Ina maana uniamini kiasi hicho?
Patricia, hiki sio kipindi cha maswali na majibu. Unatakiwa ufuate kile ambacho nitakuelekeza. Nenda toilet kalete mkojo, nataka nithibitishe.
Kipi mpenzi? Mbona kama umepoteza imani juu yangu? Kuna nini kwani?
Utaenda kuleta mkojo nipime ama utaendeleza maneno yako mengi?
Haina haja hata ya kupaniki. Naomba ukae chini nikueleweshe. KP mpenzi, sijui hata kwa nini umekuwa na mashaka na mimi. Ila kiukweli mimi sio mjamzito. Nilifanya hivyo kama tu kupima mapenzi yako kwangu na kujua una lengo gani juu yangu. Na ni wasichana wengi sana hutumia hizo njia kwa wapenzi wao ili kutaka kujiaminisha. Vipi mpenzi? Kuna tatizo?
Sawa, nimekuelewa. Simama. Patricia, umeona mlango ulioingilia? Naomba ufungue na uondoke. Na ukishaondoka hapa, sahau kila kitu kwamba uliwahi kuwa na mtu anaitwa KP katika maisha yako.
KP, are you serious?
Yeah. Niko serious na ninamaanisha hichi ninachokisema. Ondoka.
Unaona ule mlango? Kabla dakika moja haijatimia, sitaki kuona hapa. Toka nyumbani kwangu na usije ukakanyaga tena hapa.
Naomba ufungue na uondoke. Na ukishaondoka hapa, sahau kila kitu kwamba uliwahi kuwa na mtu anaitwa KP katika maisha yako.
Oh my love.
Hapana. Njenje, kwa sasa sihitaji tena mahusiano na wewe. Na nimekuja hapa kukuambia tusitishe haya mahusiano.
Ni sawa kama wewe umeona hivyo. Na siwezi kutumia nguvu nyingi kukuuliza sababu ni zipi ikiwa wewe kwa sasa una akili timamu.
Na hata nikisema nianze kuorodhesha hizo sababu, sidhani kama hata siku inaweza ikatosha.
Upo sahihi sana. Na hiyo ndio maana halisi ya ubinadamu, kuwa na mapungufu. Ila kama yuko mtu anaamini kwamba yeye hana mapungufu, basi hilo ndio pungufu zaidi kubwa kwake kuliko lolote.
Sawa, nikutakie siku njema, ila angalizo.
Patricia, wala hauna haja ya kunipa angalizo. Naitwa Njenje. Ni kijana mwelevu sana. Na kitu kikubwa nilicho nacho, nawajua sana wanawake wa mjini. So, enjoy.
Brown, kwa nini umenihukumu kwa makosa ambayo nilikuwa nishaamua kukaa nayo mbali? No, siwezi kukubali. Nakupenda Brown.
Mimi sikushauri kufanya hivyo, kwa sababu lengo lako ilikuwa ni kutaka kujua mwanaume yupi ni sahihi kwako. Sasa sioni sababu ya kuendelea kung'ang'ania sehemu ambayo tayari inajionyesha sio sahihi.
Wanda, Brown alikuwa sahihi sana. Alafu ndo mwanaume ambaye nampenda. Kumbuka alikataa mimba kwa kuwa tu alitumiwa klipu nikiwa na Njenje.
Kwa hiyo unaamini bila hilo angekubali kuwa hiyo ni mimba yake?
Naamini hivyo. Na amekuwa mara kadhaa akinitaka nimzalie.
Pole sana Patricia. Kiumri umekuwa, ila nahisi bado hujaujua wanaume. Mwanaume anaweza kukwambia chochote anachoona kinaweza kukupa furaha ili kuilemaza akili yako tu.
Kwa hiyo nataka kumaanisha nini?
Sina ninachotaka kumaanisha, ila kama na hilo hujanielewa, kwa sasa nakushauri tulia na Kakoso ambaye ndiye kalipokea hilo jaribio lako.
Ila sio chaguo langu. Ndoto yangu ilikuwa kuishi na Brown. Labda tu nimwambie ukweli kuwa nilitaka kufanya jaribio ili kujua upendo wake kwangu, na sio kwamba ni mjamzito.
Basi sawa, fanya hivyo.
Bwana shemeji, nakumbuka mdogo wangu Shami alivyokuleta kukutambulisha, nilikuuliza maswali mawili ya msingi sana na ulinijibu vyema sana. Sasa nataka kusikia kutoka kwako. Je, hizi sababu anazonieleza Shami ni hizo hizo ama kuna sababu nyingine?
Maelezo yako nadhani hayajajitosheleza zaidi. Yeye amekwambia sababu zipi?
Okay. Shami amenieleza kwamba wewe una mwanamke mwingine tofauti na yeye. Na sio tu kuwa na mwanamke, huyu mwanamke wako umempatia ujauzito na ukamwambia kwamba unahitaji upate muda mwingi zaidi wa kuilea ile mimba, na ndio sababu ya wewe kuachana na yeye. Hii ipoje Shami?
Ipo hivyo.
Kwa hiyo ni sahihi kwamba niye mmeachana, sio?
Ndio. Unajua bwana shemeji, mpaka mimi kufikia uamuzi wa kutafuta mwanamke mwingine ni baada ya kugundua kwamba Shami ana mwanaume. Na nilipojaribu kumhoji kwa kina, alidai kwamba yupo naye kwa ajili ya manufaa yake binafsi. Sasa kama ungekuwa wewe ungefanya uamuzi gani?
Shami, hiki anachokisema bwana shemeji ni cha kweli ama?
Ni kweli, ila mimi nampenda Kakoso, naye analijua.
Mimi nafikiri hamna mjadala mwingine zaidi. Shem, unaweza kwenda. Samahani kwa usumbufu.
Siku njema.
Sasa mbona umemruhusu aondoke akati hatujamaliza maongezi?
Wewe kelele wewe. Funga huo mdomo wako. Hivi kwa mfano ungekuwa mimi ungetoa maamuzi gani labda hapa?
Trial of love. Trial of love.
Nimefurahi sana leo baby.
Hata mimi nimefurahi zaidi.
Kweli.
Trial of love. Trial of love. Trial of love. Trial of love.
Baby.
Mm.
Huyu ni nani? Mbona kashtushwa na alivyotuona?
Huyu ndo yule nilikuhadisia, na mimi nashangaa kwa nini yuko hapa.
Hmm?
Kabisa.
Aha. Okay. Take care, huwezi jua.
Siwezi jua nini, mimi niko makini zaidi. Ondoa shaka kabisa. Sasa na baadaye basi acha mimi nikajiandae.
Sawa.
Si ndio?
Okay, bye.
Kwani nini ilikuwa lengo la mpango wako hasa? Maana huenda sikukuelewa vizuri.
Hivi unahisi nilikuwa na mategemeo gani kama pekoo ya Brown na hiki ambacho nimekiona hii leo?
Ni vyema kwanza ungejibu swali langu, kisha ndo tukalijadili hilo la Brown kuwa na mwanamke.
Nampenda sana Brown. Alijifanya ananikomoa, kumbe tayari alikuwa na mwanamke mwingine wa kando.
Kwa hiyo kosa alilokwambia na lililomfanya ikatae mimba hakuwa sawa?
Hata kama, yaani hata wiki haijaisha, iwe tayari kashampenda mwanamke mwingine na kampata.
Turudi kwenye swali langu. Nini ilikuwa lengo lako la kufanya jaribio la mapenzi kwa wanaume wako?
Kipo sichokijua Wanda, zaidi ya kutaka kujua yupi ambaye ananipenda kiukweli.
Basi mwanaume anayekufaa kwa sasa ni Kakoso. Chunga na punguza tamaa, usije ukampoteza na huyo.
Achana naye, mpuuze sana huyo. Unajua huyo ni aina ya wanawake ambao hata umpe kila kitu anachokihitaji bado hatolizika.
Najuta kabisa kumsogeza katika maisha yako. Akuwa aina ya mwanamke ambaye anakufaa.
Kipara, kwa hiyo unataka kuniambia siku zote hizo za urafiki wenu hukuwahi kujua ana tabia kama hii?
Kaka. Mwanamke ndio kiumbe cha kwanza aliyekutana na shetani kwa macho mawili. Unaweza ukamchukua mwanamke ukamtia ndani ukamlisha ukamvisha na ukamuoa, yani mambo ya pingu za maisha. Lakini anaweza akatoka hapo akaenda kutiwa mimba na mwanaume mwingine wa nje na usijue. Sembuse mimi rafiki yake.
Hilo nalijua. Sasa hivi kwa nini kwa sasa kila anapoweka mguu Na wewe upo. Chochote anachokifanya na wewe unakijua. Hii imekaaje?
Ako mimi nafanya tu kama wewe bosi wangu au rafiki yangu, mtu wa karibu, she is new best friend. Na ona hiki nilichokifanya ujue kimesaidia, la sivyo ulikuwa unalea mtoto sio wako.
Nimekuelewa kwa hilo. Ninachohitaji kuanzia sasa, sitaki uniletee taarifa zozote kumuhusu yeye, kwa sababu tayari nimeshajiridhisha juu ya tabia zake.
Na mimi hilo ndo lilikuwa lengo, ila kwa kuwa umeingia kwenye mfumo, hilo ondoa shaka. Anytime and everything you are not your taarifa, I'm for you.
Nashukuru kwa hilo. Sasa wewe endelea na majukumu yako ya kazi.
Sawa tajiri, lakini vinaumiza sana. Okay.
Hivi Wanda, lengo la Patricia lilikuwa ni nini hasa hadi kuniambia kwamba alikuwa ni mjamzito?
Hakuna nia zaidi ya kutaka matumizi zaidi.
Matumizi kivipi labda?
Hivyo unajua, baada ya wewe kumwamini Patricia kuwa ana mimba, unadhani matumizi uliyokuwa unampa awali yatabaki kuwa pale pale?
Kwani kuna tofauti gani kati ya matumizi ambayo nilikuwa nampatia awali kabla ya kuwa na mimba na matumizi ambayo ningempatia kipindi akiwa na mimba?
Pole sana. Ila kaa ukijua mwanamke wa mjini akikwambia ana mimba na matumizi yanakuwa juu, kwa sababu leo atakwambia sili wali, kesho atakwambia anaumwa.
Kwa hiyo kwa ufupi alikuwa aridhiki na kile ambacho nilikuwa nampatia.
Bora hata angekuwa riziki, ila yule ana mambo mengi na mengine sioni hata sababu ya kukwambia, na sijui ni kwa nini ameamua kukufanyia hivyo.
Okay. Tutoke nje ya mada kidogo. Wanda, upo kwenye mahusiano? Unaweza kufumba macho kidogo?
Why?
Just a moment, trust me.
Trial of love, trial of love, trial of love, trial of love, trial of love,
Leo sitaki maelezo mengi sana mpenzi. Inabidi kila nilichokiandaa hapa leo umalize.
Jamani mume wangu, nawezaje kumaliza hivi vyote na hii hali yangu?
Mimi sidhani kama kuna tatizo. Unajua Patricia, mtoto anahitaji lishe bora. Na ili hata tutakapojifungua basi mtoto atoke na afya. Ili liweze kutimia, inapaswa ule chakula ambacho kinaweza kukupa afya. Na chakula chenyewe ndo kama hichi.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Asante kwa kunipa nafasi kama mke katika maisha yako. Nakupenda sana Kakoso.
Kipenzi changu, hauna haja ya kujieleza sana. Mimi nafahamu wewe. Unajua mpaka ukiona mwanamke amechukua hatua ya kuweza kukubebea ujauzito, basi huwa ni upendo na si kitu chochote kile. Hakuna mimba ya bahati mbaya kwa mtu mzima kama wewe bwana.
Maskini Kakoso, laiti ungejua kuwa sina mimba. Sijui nifanye nini ili kuitunza hiyo furaha yako.
Sasa inakupaswa kila siku upate matunda kama hivi. Ulaji wa matunda unamfanya mtoto awe na upeo mkubwa sana na kuifanya akili ikomae. Hivyo jitahidi kila siku unapata matunda ili utakapojifungua mtoto wetu awe na akili kama babake.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Tumekubaliana umalize yote.
KP, mimi ni mtoto wa kike, nina akili kuliko unavyodhania. Siwezi onyesha udhaifu wangu kwako mapema kiasi hichi ili ugundue nini? KP, muda wako umekuja. Wewe kwangu ni kama mkate na mimi ni chai. Utalainika ninavyotaka mimi.
Mbona simu yangu hushiki?
Sikuisikia, nilikuwa kwenye boda.
Na ulipofika hapa misiku yangu kuiona.
Sina hata dakika 5 nimefika hapa. Kwa hiyo hata simu sijaitoa kwenye pochi.
Vipi? Kuna tumaini lolote juu ya mpango wetu?
Ndiyo, ila nahitaji muda ili kukamilisha hili swala, kwa sababu ndo nimeanza harakati za kuisaka hiyo pesa.
Sawa. Wewe endelea kupambana. Maana mimi nahisi kwa upande wangu njia zote ambazo nimezitegemea kama zimefeli.
Sengo, hivi ni kwa nini unakuwa mwepesi wa kukata tamaa kiasi hiki?
Sio kukata tamaa. Huu ndo uhalisia wa mambo jinsi yalivyo.
Ni hilo tu ndio limekufanya uje hapa au kuna kitu kingine?
Patricia, kwani kosa langu hasa kubwa ni nini mpaka unahisi naweza kuhukumiwa kiasi hicho?
Hivi nikuite kipala, shemeji au ex yangu asiyejielewa?
Ah, Patricia. Sasa haya yote yanatoka wapi? Na kuhusu hilo swala la shemeji, hebu kwanza hilo naomba ulitoe. Pia Brown ana mpango kabisa wa kurudiana na wewe. Na hilo la pili, kuwa ex wako sijui nisiojielewa, unanikosea sana Patricia. Unanikosea.
Basi acha nikuite kipala, maana ndio jina ulilojitambulisha siku ya kwanza ulipokutana na mimi. Alafu nisikilize, mimi kuachana na Brown bado haijawa sababu ya kurudiana na wewe.
Kwa hiyo huoni kabisa umuhimu wa upendo wangu kwako? Kwani wanawake mnataka nini jamani? Kama upendo nao tena mkubwa juu yako. I love so much Patricia. Nakupenda.
Kaka, najua sio vizuri kuingilia mambo ya kifamilia, ila kama mdogo wako sina budi kulisema hili.
Lipi hilo? Na linamhusu nani?
Bila shaka Patricia alikwambia ni mjamzito, sio?
Wewe nani alikwambia kwamba Patricia ni mjamzito?
Swala la nani kuniambia, sidhani kama lina mashiko sana, isipokuwa lenye mashiko ni ili Patricia kuwa mjamzito.
Sawa, nakusikiliza.
Patricia sio mjamzito, na sijui kwa nini ameamua kufanya hivyo kukudanganya. Nimemsikia akiwa anaongea na mtu kwenye simu.
Yaani Patricia sio mjamzito?
Ipo hivyo. Kwa maelezo ya simu alikopo anaongea nayo, inaonekana kuna mchezo anaocheza. Lifanyia uchunguzi hiki nilichokizungumza, na ukweli halisi upo ndani yake. Usiniamini sana mimi, na pia usimwamini sana Patricia.
Nimeona ni bora nijali nilicho nacho kuliko kujali ambacho kipo mbali na mimi.
Kwa hiyo kwa sasa nipika pakua na kakoso.
Yaani hapa tunavyoongea nishahamia kwake. Anajali yule kaka nyie. Yaani kuliko hata nilipokuwa naishi kwangu. Ni zaidi ya mume.
Na vipi kuhusu KP na Brown? Kwa sasa nini maamuzi yako?
Sidhani kama kuna hata mmoja ambaye naweza kumpa nafasi ya kumfikiria kwa sasa. Nilichokifanya kina umuhimu mkubwa sana katika maisha yangu. Sio KP wala Brown. Kwa sasa siwezi kuwapa nafasi tena.
Siku ukija kujua kuwa huyo KP kashakufa kauza kwa Wanda, hutoamini. Pole sana. Basi ni vizuri tulia sasa na Kakoso ili kuepusha mambo mengine kutokea. Isije ikatokea kesho na kesho kutwa unasikia KP na mwanamke unaanza kuchanganyikiwa.
Nani? Mimi? Yaani mimi ni mwazi tena KP? Basi nitakuwa mimi sio mzima. Haya. Na Kakoso nimweke wapi tena? Kaka wa watu anapojua kujali.
Basi sawa. Mungu awasaidie katika ukurasa wenu mpya wa mapenzi.
Sawa. Hello. Nipo kwa Wanda. Aya, sawa, nakuja.
Patricia, vipi tena?
Anadai niende mara moja. Kuna dharura, yuko hospitali.
Au itakuwa amepata ajali?
Mimi mwenyewe hata sielewi.
Shami, umependeza sana mdogo wangu. Unaenda wapi jioni ya leo?
Naenda kwa Kakoso.
Kwa Kakoso. Kwa nini? Na unaenda kufanya nini yani?
Naenda kuzungumza naye. Ikibidi tumalize hizo tofauti zetu, mimi siwezi kukaa mbali naye.
Hivi wewe uko sawa kweli wewe? Kichwani kwako umo kupo timamu? Umesahau Kakoso aliongea maneno gani hapa? Ama unahisi yale maneno aliongea kwamba hayana mashiko?
Hivi ulishawahi kuambiwa na mwanamke wako msitishe mahusiano ili hali bado unatamani kuwa naye?
Shami, kumbuka mimi niliyesimama mbele yako hapa ni kaka yako. Je, unahisi hayo maneno yako ni sahihi kuzungumza mbele ya kaka yako?
Kama kuna kitu nimezungumza kina mashiko, niseme tu nisamehe kaka yangu. Lakini mimi napambania nafasi yangu. Alafu Alichokizungumza siku ile Kakoso hapo, kama ulifurahishwa nacho, kwangu haipo hivyo.
Eh? Ah.
Karibuni sana.
Asante dokta. Vipi habari ya kazi?
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea na majukumu yetu ya kila siku. Vipi, leo kuna habari gani? Maana umenipigia tu simu kuniuliza kama nipo kazini.
Ya, ni kweli. Ila leo sina mambo mengi sana kihivyo. Ila nilikuwa nahitaji umpime mchumba wangu. Naona kuna mambo hayapo sawa, hasa kwenye swala zima la uzazi. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji afanye vipimo, maana siku mbili tatu hizi amekuwa yupo sawa kabisa.
Oh. Basi sawa, haina shida. Vipi Shem? Kwema lakini?
Kwema.
Mbona kama hana amani? Haukumwandaa juu ya hili swala?
Ah, hapana. Anajua. Kama nilivyokueleza hapo awali kwamba ndani ya siku mbili tatu hizi hayupo sawa. Kwa hiyo kila kitu anajua.
Basi sawa, haina shida. Nitakuandikia vipimo, ila unatakiwa uende maabara. Kuna kifaa watakupa kwa ajili ya ku collect mkojo. Kwa hiyo utaenda Maliwato, utaleta sample. Sawa? Usiwe na wasiwasi namna hiyo. Kuwa na amani.
Kila kitu kimeenda kama tulivyopanga, ila nahisi kuna shida kidogo.
Ipi hiyo? Na inasababishwa na nani?
Yule mwanamke wake nahisi bado anamhitaji sana Brown, kwa sababu wakati natoka pale alikuja na nahisi alikuja kwa ajili ya kumwomba msamaha.
Mimi sidhani kama Brown anaweza akamsamehe, maana nimeshampa ushahidi wa kutosha. Kinachotakiwa ni wewe tu kuwekeza muda wako kuwa karibu na Brown.
Hilo lipo ndani ya uwezo wangu. Kikubwa wewe zingatia maokoto, maana kupretend kuwa nampenda Brown wakati hayupo hata kwenye akili yangu, hiyo ni kazi ya ziada.
Kwako sio kazi kama unavyozungumzia. Ndani ya mwezi mmoja tu ukiwa karibu naye, mimi nina imani utamfanya kabisa Brown kumsahau Patricia.
Narudia tena, njia rahisi ya wewe kukamilisha mpango wako ni kuzingatia maokoto. Sawa, hayo mengine niachie mimi. Udhaifu wa Brown nishaujua upo wapi.
Sasa hicho ndicho ulichokuwa umebakiza kukisema, na nilikuwa nakisubiria kwa hamu sana. Na kuhusu Makoto, hilo ondoa shaka mama, kila kitu kitakwenda kama tulivyokubaliana.
Haya, sawa.
Poleni sana kwa kusubiri.
Asante.
Majibu yenu yako tayari na niwape hongera kwa hatua hii, kwa sababu vipimo vinaonyesha bibi ni mjamzito.
Mimi ni mjamzito au sijakusikia vizuri?
Ndiyo, ni mjamzito kwa mujibu wa vipimo inaonyesha na mimba. Na kuna vipimo vya ziada ambavyo tulikuwa tumechukua vinaonyesha kwamba una upungufu wa damu. Kwa hiyo jitahidi sana kula matunda na mboga mboga, lakini pia kuna dawa nitamwandikia ambazo anaweza akawa anatumia kwa ajili ya kuongeza damu, hasa katika kipindi cha ujauzito.
Shukrani sana dokta.
Karibu sana.
Kazi njema.
Asante. Hongera sana shemeji.
Vipi, umejuaje kama nakaa mitaa hii?
Upendo una maelekezo zaidi kuliko hata mtu wa kawaida.
Ukimaanisha nini labda?
Wanda, wacha nitumie nafasi hii kuongea kwa mdomo kama ishara zangu zimekuwa dhaifu kwako kiasi kwamba ukashindwa kuelewa kwamba nakupenda na kuhitaji na wewe ni aina ya mwanamke ambaye unastahili kuwa na mimi. Please. Nimetoka nyumbani mpaka hapa nilikuwa najua nini nahitaji kutoka kwako. Niko timamu na ninamaanisha hiki ninachokizungumza.
KP, hakuna ugumu wote unaoona mbele yako baada ya kudeti na rafiki yangu afu bado unamhitaji Wanda?
Patricia ni nani yako?
Sasa ni swali gani hilo jamani? Wakati unajua kabisa Patricia ni rafiki yako.
Sasa unaweza kukubali vipi rafiki yako azuie mpango wa Mungu kwenye mustakabali wa mahusiano yako?
Kivipi?
Wanda, usinikatae eti kwa kuwa nimeanza kumjua Patricia kabla yako. Hii ni hatua tu ambayo kila mtu anaingia katika mahusiano huwa anaipitia.
Unaweza kunipa mkono wako?
Yeah.
Unaweza kuniangalia machoni kwa dakika moja?
Yeah, why not? Naweza ndio.
Do it. Unaona nini kwenye mboni za macho yangu?
Naona upendo wa dhati sana uliobebwa na akili kubwa katika kupembua mambo. Lakini pia naiona familia ya KP na Wanda ikiwa na furaha sana.
Ongea vizuri na akili yako juu ya hiki ulichokiamua na sio hisia.
Nakupenda Wanda.
Nitakupenda pia ikiwa utamaanisha.
Asante kwa kunielewa Wanda.
Vipi? Mbona naangalia hivyo? Kuna tatizo?
Najaribu kufikiria hata sipati majibu.
Kwa nini?
Ina maana ndio umepoteza imani kiasi hicho na mimi? Kwa hiyo nilivyokuambia mjamzito au kuniamini au shida ni nini?
Patricia, mimi sidhani kama kuna shida baba wa kiumbe ambacho kilichopo tumboni kwenda kuhakiki yale maneno ambayo uliyasema. Kuna shida gani hapo?
Hata kama umenifikirisha sana na kunipa maswali ambayo majibu yake sina.
Maswali kama yapi hayo labda?
Vipi kama nilikuwa nakudanganya kuwa ni mjamzito, alafu baada ya vipimo daktari akasema kuwa sio mjamzito, ungefanyaje?
Sasa ufanye hivyo kwa sababu gani? Na kwa minajili gani?
Hapana, nijibu swali langu. Vipi kama ningekuwa nimekuongopea alafu majibu yatokee mimi sio mjamzito?
Patricia, mimi sidhani kama nina majibu ya hiyo swali ya moja kwa moja, kwa sababu hiyo hali haijatokea. Na kama ungefanya hivyo, basi ndo hapa hapo ningejua kwamba ni kitu gani ambacho ningeamua.
Ila jua tu sijapenda.
Ah, don't mind baby.
Mume wangu tumbo linaniuma.
Tumbo? Kaa basi kwanza hapa nimtafute daktari. Kaa. Patricia, upo sawa kweli wewe?
Kumbe unajali kuhusiana na kiumbe kilichopo tumboni.
Kwa nini lakini unafanya hivyo?
Basi tu tuvurugiane siku. Wewe umeamua kuvuruga siku yangu. Vipi? Umeionaje?
Kwa hiyo mimi kukuchukua kupeleka na kufanya vipimo nimekuvurugia siku.
Kiukweli bosi, kale kabinti kameshapatikana. Ila hakapo hapa mjini, kapo huko kijijini Singida.
Singida? Singida na dada wa kazi wapi na wapi?
Kani bosi, shida mkoa au unahitaji mtu wa kazi? Unaweza ukazaliwa mkoa wa chawi na usiwe mchawi. Wewe mbona umezaliwa mkoa wa Kigoma? Kwa hiyo unataka kuniambia nini ni mpishi, si ndio?
Tuachane na hayo. Ana umri gani?
Hapo ndo neno sasa. Kiukweli kale kabinti kana miaka 25. Kanaweza kufanya kazi zote za ndani na kanaweza kujituma kabisa bila hata kushindikizwa.
Basi sawa. Ni kitu gani ambacho kinahitajika kwa sasa hivi ili aweze kufika?
Kiukweli hapa ni nauli tu. Ili tukishamtumia mapema ili kesho aweze kupanda gari la jioni na kufika hapa.
Sawa. Basi mimi nafikiri jioni tutaweza kumtumia pesa na nauli ili aweze kuja. Ila naomba wewe kweli mtu wa kazi. So anafika hapa siku mbili tatu basi mji unamteka.
Hilo bosi, ondoa shida. Mimi naitwa Lomie. Umeona AKA dalali wa mjini. Sina mbambamba. Kuhusu hilo bosi, ondoa shaka kabisa. Mimi nishamuelekeza kila kitu. Ni binti ambaye ni mzuri sana. Na yeye alikuwa akinisumbua nimtafutie kazi huku mjini. Kwa hiyo ndio hivyo bosi wangu.
Basi sawa. Mimi nafikiri tutawasiliana basi baadaye.
Haina shida.
Ah, poa.
Sasa hauna hata hela ya soda sasa ndugu yangu. Huyu jamaa naye baili kweli yani.
Baby, nimekuletea maji ukoze koma.
Kona jaribu kuendelea na kazi kidogo hapa.
Uko busy.
Sasa
Okay. Sasa baby, Mimi naomba unipe muda wako kidogo tu, nataka nizungumze na wewe.
Niko hapa kwa ajili yako.
Sisi ni watu wazima, yatupaswa kuwekana wazi mapema ili kila mtu ajue nafasi yake kwa mwenzie.
Kama vitu gani unataka kuvijua?
Tupo kwenye mahusiano ya aina gani? Upo na mimi for fun au kwa muonekano wa nje unahisi mimi nafaa kuwa mkeo?
Hapana. Kiukweli kwa sasa nisikudanganye kabisa. Siko na nia ya kutafuta mke. Labda wewe unaweza ukanifanya nikuone mke bora.
Nikuhakikishie kivipi yani? Au kipi ambacho wewe unakiona kikiwa kwa mwanamke unahisi anafaa kuwa mkeo?
Vipo vitu vingi, lakini kuna vitu mama ambavyo kila mwanaume anatamani kuviona kwa mwanamke wake.
Kwenye hivyo vingi achana navyo. Nataka hivyo mama.
Kama kichwani mwako ukipata mwanaume unayeona nafaa kuwa mume wako, basi unapaswa kumheshimu. Ukimheshimu utaepukana na vitu vingi sana.
Kwani kuna mwanamke ambaye anaweza kuanzisha mahusiano na mtu ambaye hamheshimu?
Ndiyo, wapo wanawake wengi sana hawaheshimu wanaume. Kwa mfano, ukimheshimu mwanaume huwezi kumchiti na utalazimika kuwa na hofu ya kumpoteza mtu ambaye unamheshimu.
Ni hilo tu.
Heshima ndiyo iliyobeba maana halisi ya upendo.
Mimi naweza nikasema kwamba nipo kwa ajili yako, sawa. Na kwenye swala la kuchiti, mimi naomba niondoe kabisa. Na kingine, mimi huwa naelewa sana kwa nini naanzisha mahusiano.
Muda utasema kama kweli unayoyazungumza unamaanisha.
Sawa, ngoja tusubiri tuone.
Yaani ukiachana na jaribio ulilofanya, sasa hivi wewe ni mjamzito.
Hata mimi sikuamini maneno ya dokta kama ilivyo kwako wewe, usivyoamini na unavyoshangaa.
Haya, nini mpango wako sasa baada ya kujua wewe ni mjamzito?
Nitakuwa na mpango gani zaidi ya kufurahia kutoka katika mtihani ambao nilikuwa nao? Hivi unadhani bila hili kutokea ningemwambia nini mimi Kakoso?
Basi ndo utulie sasa, ili utunze hiyo mimba yako, na sio mimba tu, hadi chanzo cha ndoa yako.
Yaani labda nikwambie, baada ya hili hata huyo Brown kanitoka kabisa katika akili yangu. Yaani ninayemwaza kwa sasa ni Kakoso tu.
Haya, na vipi kuhusu KP?
Huyo ndo sikuwahi kumpenda kabisa. Sijui hata nilitoa wapi hiyo tabia ya kuwa na wanaume wengi. Mwanaume ambaye aliwahi kuitikisa akili yangu alikuwaga ni Brown bwana.
Patricia, vipi ukija kujua KP yupo kwenye mahusiano na mbaya zaidi na mtu ambaye unamjua?
Hainistui hata kidogo. Yaani sio tu ni mtu, hata kama aseme ananikomoa aje atoke na wewe. Hainisumbui hata kidogo. Yaani hata sijali.
Haya, ndio utulize komwe sasa shoga yangu. Baadaye usije ukageuka lialia. Mapenzi yana siri wewe. Huwezi kuelewa mpaka upigwe na tukio.
Labda sio kwa Patricia mimi.
Mke wangu, kutokana na maelezo ya dokta, nimeona ni bora nikutafutie mfanyakazi wa ndani ili kusudi usiweze kupata changamoto yoyote ya kiafya.
Ni sawa. Ila unahisi ni kazi gani labda zinaweza zikawa na changamoto kwangu hadi kufikia hatua ya kutafutia mdada wa kazi?
Patricia, unataka kuniambia kwa muda mchache hivi tayari umeshasahau maelezo ya dokta? Okay.
Kiufupi iko hivi. Wewe hapo ulipo hautaki kunyanyua kitu chochote kile kizito.
Bado hujanijibu swali langu. Hivi unahisi ni kitu gani ambacho mimi kinaweza nikanipa ugumu kukifanya?
Mimi nafikiri kama bado haujalizika mimi kuweza kukuletea mdada, naweza nikahairisha. Maana mpaka sasa bado sijatuma nauli.
Hiyo ndo shida yako. Aya, sawa, mlete. Kwa hiyo anatokea mkoa gani?
Kiufupi huyu dada amenitafutia Rwamia na kwa maelezo yake alidai kwamba anatokea Singida.
Singida?
Vipi, kuna shida?
Mbona kama naanza kumpenda Brown? Ina maana mimi leo Mishi naweza kufeli katika hili jaribio? Kwa nini naanza kumpenda? Shida nini? Kwani kuingia kwenye mahusiano ya kweli na Brown inaweza kuharibu mpango wote wa Kipara? Hapana, hapana, sio kweli. Hapa lazima nifanye jambo.